Na wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa channel hii, kama hujisubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Bwana WAARABU wamfanyia kitu kibaya Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele tunafahamu huyu ni mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Young Africans ambaye aliweza kuisaidia Yanga kufika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nafahamu baada ya dirisha kubwa kufika, Young Africans waliweza kumuuza Fiston Mayele kuelekea kwenye timu ya Pyramid pale nchini Misri. Lakini matarajio yake Fiston Mayele na malengo yake yameenda ndivyo sivyo, kwa sababu pale Misri katika timu ya Pyramid amekosa kabisa namba ya kudumu, yaani kifupi anasugua benchi. Baada ya kusugua benchi kwa muda mrefu kidogo, Fiston Mayele alionekanika kuathirika kisaikolojia zaidi, kwa sababu hadi ilifikia tamati alitoka hadharani na kusema kwamba tatizo linalomfanyisha yeye kushindwa kufanya vizuri katika kikosi cha Pyramid ni kutokana na uongozi wa Young Africans umemuuza kwa roho upande. Ina maana kwamba viongozi wa Young Africans walimuuza Fiston Mayele kiroho upande, hawakulizia roho mkunjufu, na ndio maana yeye anashindwa kufanya vizuri. Na akizidi kusema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Young Africans wanamuombea mabaya, wanamtumbia majini ili aweze kushuka kiwango chake na hatimaye arejee tena Tanzania kujiunga na kikosi cha Young Africans. Hiyo ni moja kati ya sababu ambayo inaonyesha kabisa Fiston Mayele kisaikolojia hayupo sawa. Kwa hiyo changamoto ya Fiston Mayele, yeye binafsi ameona njia rahisi ya kuweza kuitumia ni kupeleka barua ya kuomba kuvunjiwa mkataba katika kikosi cha timu ya Pyramid pale nchini Misri. Yeye binafsi aliona hilo ndio suluhisho, na ni kweli ameandika barua ya kuvunjiwa mkataba kwenye kikosi cha Pyramid. Kwenye uhalisia wa kawaida, Fiston Mayele hakupaswa kufanya maamuzi hayo, bali alipaswa atafute mwanasaikolojia aweze kumweka vizuri kisaikolojia. Basi naamini kiwango chake angeweza kukikuza na kufikia malengo ambayo yeye aliyatarajia na aliyahitaji. Lakini baada ya kupeleka hiyo barua pale kwenye kikosi na uongozi wa Pyramid, kiukweli uongozi wa Pyramid haukulizia maombi yake ya kuvunja mkataba, bali walimwambia kwamba kama kuna timu ambayo unaamini inakuhitaji na inahitaji huduma yako, na wewe unaona kuna sehemu ukienda una uwezo wa kufanya jambo zaidi ya hili ambalo unalifanya hapa katika kikosi cha Pyramid, basi iambie hiyo timu iweze kuleta barua ya maombi ya kukununua wewe, sio tukuvunjie mkataba. Yaani hili sakata ya Mayele limegeuka, limekuwa au linafanana na lile sakata la Faisal Salum dhidi ya Young Africans. Sasa je, Fiston Mayele timu ambayo inamhitaji imeambiwa kwamba iende pale kwenye uongozi wa Pyramid ikaombe au ikafanye mazungumzo namna gani ambavyo wanaweza wakamnunua Fiston Mayele ili aweze kuondoka kwenye kikosi kile ikiwa ameuzwa, sio kama yeye anavyotaka Fiston Mayele kwamba avunjiwe tu mkataba aondoke ili akaangalie sehemu nyingine maisha yake ya kisoka yaendelee. Uongozi wa Pyramid umemkatalia hilo, na walichomwambia kama kuna timu inamhitaji, kwa sababu wao Pyramid bado wanamhitaji, na kama kuna timu inamhitaji yeye zaidi, basi waweze kupeleka maombi pale katika uongozi wa klabu ya Pyramid ili harakati zingine na prosesi zingine zizidi kuendelea na maisha yake ya kisoka yazidi kuendelea. Bwana, kama hujisubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.